Ausakh, wakasema kufuga ndevu ni uchafu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema alfitratu khams, imekuja katika hadithi muttafaqu alayhi ambayo inaelezea sunanul fitra, maumbile ya mwanadamu. Mtume anasema alfitratu khams, fitra ya mwanadamu ni vitu vitano. Akasema katika vitu hivyo alistihdad, akasema wa alihya. Mtume kaweka ndevu, akasema ndevu ni katika sunna, sunanul fitra, ni sunna ya maumbile, lazima iachwe. Lakini sivyo hivyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ufu liha wa qasu sharib shawarib wa khalifu alyahuda wan nasara, ufu liha. Wa fi riwayati, katika hadithi nyingine, wafiru liha, wafiru liha, achieni ndevu. Mtume sasa anasema achieni ndevu, ondoeni masharubu, jitofautisheni na Mayahudi na Manaswara. Lakini pia sio hivyo, hunaka yawmun kana nabiyu ma ashabihi fanadhara ilayhim wa tabassam. Siku moja Mtume alikuwa amekaa na masahaba wake, akawatazama katika nyuso zao, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ametabasam baada ya kuwaona masahaba wake. Mtume akatabasamu akafurahi. Wakamuuliza masahaba, kwa nini unatabasamu ya Rasulullah? Faqala, Mtume akasema alhamdulillah alladhi zayyana rijala billiha, namshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kawapamba wanaume kwa kuwapa ndevu, jambo ambalo Mtume kalisifia kuwa ni pambo, ni sifa ya mwanaume, ni sifa nzuri, na Mtume kasema ni sunna sunna. Kisha mtu anakuwa analeta mzaha na sunna, na wengine wanaleta mzaha ni mashehe wanaongoza watu, wanawasalisha watu. Hadithi hizi zipo katika vitabu, hata vitabu vidogo vidogo, na wao wanaziona na wanazijua, lakini ili wawahalifu watu wa sunna na kuwakejeli na kuwacheka. Ndio maana Allah akasema innal ladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhhakun, siku ya Kiyama atawaambia hakika watu waovu wanafiki sifa yao ni kuwacheka wale watu waliokuwa na imani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hiyo istihza ama sukhriya, utani, mzaha katika dini ya Allah hakuna. Al-Allama Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema mahma kunta la'iban, chezea popote unapotaka, fanya mzaha na jambo lolote. Fa iyyaka an tal'aba bi umuri dini, lakini chunga sana usilete mzaha na dini. Chezea jambo lolote, fanya utani uwezavyo, cheka uwezavyo, lakini fa iyyaka an tal'aba bidini, jiepushe, chunga sana, ole wako usilete mzaha na dini yako. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani lakum bil kitabi wa dhikril hakim. Aqulu qawli.